Nimekuwepo Mtwara takriban kwa siku mbili sasa. Ujio wangu Mtwara kufanya ufuatiliaji wa majukumu mawili, mojawapo ni usafirishaji wa korosho kwenda nje na lingine lilikuwa ni kufuatilia ubanguaji wa korosho Mtwara pamoja na Lindi. Katika ufuatiliaji wa usafirishaji wa korosho kutoka maghala makuu kuja melini, nimekuta zoezi hili linaendelea vizuri. Hivi sasa ninavyozungumza tayari meli mbili zimeisha pakia na kusafiri kuondoka. Meli ya tatu sasa hivi ndio inajazwa. Hii meli inajaza containers. Itajaza container 1015 na shughuli hii wataweza kuimaliza ndani ya siku mbili zijazo. Nimeambiwa hii meli hapa mnayoiona ni meli kubwa ambayo imeweza kutia nanga hapa bandari ya Mtwara kwa mara ya kwanza. Naweza kubeba makasha karibu 1015, lakini tunazo meli nyingine mbili zinasubiri, ziko majini. Baada ya hii meli kuondoka zitakuja kutia nanga na kuendelea nazo kupakia. Kwa hiyo zoezi kama mnavyoona, shughuli inaendelea vizuri, kazi inafanyika kwa weledi mzuri mkubwa, na hatuna shaka usafirishaji wa korosho kwenda nje hizi zilizouzwa na serikali halitakuwa na shaka katika ufanisi wake. Kwa kweli Tanzania kwa mara ya kwanza tumeona wamejishughulisha vizuri na kubangua korosho, na unaziona utaalamu kwa kweli wa ubanguaji ukiweka na ajira na viwanda vyetu vimefanya kazi kubwa. Nichukue nafasi hii kuwashukuru wote wenye viwanda vya ubanguaji pamoja na wabanguaji wadogo wadogo kwa kujitoa kufanya kazi hii ya kuongeza thamani nchini mwetu. Tumefanikiwa vizuri na imetuonyesha dalili za kwamba tunaweza. Tunapozungumzia nchi ya viwanda tunaweza, kwa sababu ukitaka kujua ni jinsi gani tukiuza ghafi tunahamisha ajira, uje ujionee kazi inayofanyika na ajira iliyozalishwa kwenye viwanda hivi vya wabanguaji nchini. Kwa kweli unapenda, unakuta kwa pasenti kubwa akina mama wamekaa vizuri, wanabangua korosho vizuri sana na kazi inaendelea vizuri. Kwa hiyo hii imetupa dalili nzuri ya kuonyesha kwamba ni muhimu sasa tujipange kuhakikisha kweli tunaendeleza viwanda vyetu nchini, tunavipa korosho vinabangua kusudi viweze kutoa ajira ya kutosha. Nimeenda Perfect Cashew, wakina mama wamechangamka, wanafanya kazi vizuri, kiwanda kimeboreshwa vizuri, wanafanya kazi zao vizuri. Hii Perfect Cashew ni kiwanda kimoja kiko Masasi. Nimeenda Amama Farm, kiwanda kinafanya kazi vizuri, kimepackage vizuri, korosho zetu kwa kweli zina ubora mkubwa sana, zinapendeza unavyoziona. Kwa hiyo kwa kweli nimeridhika sana hii safari yangu ya kufuatilia upakiaji na ubanguaji, nimeona kwa kweli inatija na kwa kweli nimejiridhisha. Hata napokuwa naondoka hapa Mtwara nimeridhika kwamba kazi hii inaendelea vizuri. Tutafika vizuri endapo tutaweza kufanya kazi hii kwa haraka zaidi, kwa sababu sasa tunapaswa kupakia hizi korosho haraka iwezekanavyo ili tuweze kuhakikisha maghala yetu yanakuwa wazi kwa ajili ya kuchukua korosho za msimu unaoanza hivi karibuni.